Ni kweli ni wazi ya kwamba wakulima wetu wanaozalisha zao la michikichi wamekuwa wakitumia teknolojia ambazo kwa kweli binafsi nimeenda kuzitizama teknolojia zile ni zimepitwa na wakati, kwa maana kwamba wanatumia zana ambazo za kizamani kwa ujumla, lakini pia zinaonekana ni zana duni ambazo kwa jinsi wanavyokuwa zinatumia kuna njia nyingi. Unaweza kuta sasa mafuta mengi yanapotea kwa sababu ya zana zinazotumika, lakini zaidi tunaangalia pia na ubora wa yale mafuta yanayopatikana, kwa sababu wakati mwingine matumizi ya zana tunazotumia katika kupata yale mafuta, tunasema mafuta ya mawese, inaweza kuwa sio zana za kisasa na zaidi zikawa haziwavutii walaji kwa ajili ya kuyahitaji haya mafuta ya mawese. Ni nini sasa Wizara ya Kilimo tunafanya katika hili? Ni kweli sasa sisi tumelenga pia Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunaongeza sasa thamani ya zao la michikichi katika swala zima la kwamba kile product inayopatikana, na zaidi ya thamani tutaifanyaje? Tutaifanya kwa kupata sasa zana za kisasa ambazo sasa zitaturahisishia na namna ya kupata mafuta mengi, lakini zaidi kupata mafuta ambayo ni bora yatakayowavutia walaji. Hili haliwezi kufanywa tu na sisi Wizara ya Kilimo kama sisi, lakini kikubwa tutakachokifanya ni kushirikiana bega kwa bega na wizara pacha ya kwetu, ndugu zetu wa Wizara ya Kilimo na Viwanda na Biashara, wale tunawaita ni pacha wetu kwa sababu tunashirikiana nao zaidi. Sisi tunazalisha na wao wanachakata. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tunashirikiana bega kwa bega na Wizara ya Viwanda, na hili tutalifanya kwa pamoja, na sio kwamba tumeanza tu, ni zaidi kwamba tumekuwa tukiendelea nao, na nina imani ya kwamba sasa tutafika sehemu kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda tutapata sasa mashine zilizo bora na hatimaye sasa kumkomboa mwananchi mmoja mmoja, mkulima wa mchikichi pamoja na taasisi nyingine, ili kupata zana bora zaidi ya kuandaa mafuta ya mafuta kutoka kwenye michikichi, ili tupate mafuta yaliyo bora, lakini zaidi yale ambayo yanamvutia mlaji, ili asiwe na nia tena pengine ya kuhitaji mafuta ambayo yanatoka nje ya nchi, bali wote waweze kutumia mafuta yanayotoka ndani ya nchi.